La Usafiri wa Anga Duniani liliamua kwamba kupitia azimio lake namba 40 kwamba mwaka 2020 uwe mwaka wa utamaduni wa security katika usafiri wa anga, Year of Security Culture. Lakini kutokana na changamoto za COVID-19, Mheshimiwa Waziri, hatukuweza mataifa yote duniani kuazimisha event hiyo ya Year of Security Culture. Kwa hiyo Shirika la Usafiri wa Anga Duniani likasogeza mpaka mwaka 2021, lakini na kutoa ruksa kwamba mataifa yatekeleze kwa kadri yatakavyoweza kutokana na changamoto za fedha na kiafya kwa kutokana na COVID-19. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena kwa dhati kabisa tunakushukuru sana kuweza kujumuika na sisi, na nisipoteze muda nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa Longinus Rutasitara aweze kuja hapa na kusema kidogo na kukaribisha.
Mheshimiwa Waziri, mwaka wa utamaduni wa usafiri wa anga umetokana na azimio la 40 kama alivyosema mtendaji mkuu kwenye kikao cha 11 cha mkutano wa shirika la usafiri wa anga duniani ICAO. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri, nitoe tu rai kwa wadau wote tuliopo kwenye sekta ya usafiri wa anga kutoa kipaumbele cha juu kwa suala la usalama, na si kwa kupitia maazimisho tu, lakini iwe ni katika utendaji wetu wa kila siku katika maeneo yetu ya kazi. Kwa maneno hayo machache, naomba sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Waziri uweze kuongea na hadhira hii ya wadau wa usafiri wa anga na wananchi kwa ujumla. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Ndugu washiriki, ninatambua kwamba nchi yetu ni mwanachama wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga, yaani ICAO, ambalo limekuwa likifanya kazi nzuri ya kuratibu shughuli za usalama wa anga duniani, ambapo kwa kiasi kikubwa linalenga kuhakikisha uwepo wa kiwango cha juu cha ufanisi kwenye usalama wa usafiri wa anga. Mimi mwenye waziri mwenye dhamana ya hii sekta, nikipita mle mote nahakikisha kwamba ninakaguliwa, ninavua viatu, ninavua ukanda, ninafanya kila ninachotakiwa nifanye kwa mujibu wa sheria. Sasa ninawashangaa kabisa wakuu wa taasisi tu wanapita pale wanasema mimi mkuu wa taasisi wa kiwanja cha ndege hichi nisikaguliwe. Hiyo sio sahihi. Ninaomba mwelewe, usalama wa viwanja hivi uko ndani ya mikononi mwetu. Tukifanya kila mtu wajibu wake, tunaamini viwanja vyetu vya ndege vitakuwa salama na kila mtalii ama kila mgeni atapenda atumie viwanja vyetu vya ndege.
Huyu sasa wanakuja kukaguliwa hapo. Maana hajavua viatu.